Yeah, man.
Hongera sana, miaka 13 sio jambo dogo. So far unajisikiaje kwanza leo kwa hiki ambacho umekiandaa?
Yeah. I feel so great. Nadhani tumejaribu pia kuipa heshima ya rap sababu mara nyingi kuandaa show kama hizi kwa watu wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. So katika kucelebrate pia sisi pia tuna uwezo wa kufanya, sio mpaka wasanii wa kuimba tu.
Okay.
So yeah, we have to celebrate like this.
Sawa, kwa nini pengine tumeshuhudia wasanii wengi wakisherehekea baada ya miaka 10, wengine miaka 5. So kwa nini wewe umechukua hii 13? Ina maana gani sana kwako?
Kwanza 13 ina maana nyingi kwa sababu kwanza ile 2003 ni mwaka ambao mimi nilianza kumiliki simu, ndio mwaka ambao nilimaliza darasa la saba, mimi nilimaliza darasa la saba 2003. You understand? From there maisha yangu yalianza kuwa huru. Unaelewa? Kwa hiyo namba 3 ile kwangu mimi pia ina nafasi nzuri sana. Na hata katika siku 7 za wiki mimi naipenda sana Jumatano kama siku yangu ya tatu bora, ambayo ni siku moja ambayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo you can see mimi kwenye tatu naiamini sana.
Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi wakifanya muziki, wengine kufika miaka 10 ni changamoto sana. Hawezi kufika huko. Country leo una 13. Hebu tuambie kidogo umewezaje pengine kumaintain kwa muda wote huo?
Imagine mpaka mimi nimewambia kama nimetimiza miaka 13. La sivyo mngeendelea kuniona kama Young King tu. Unaelewa? Kwa hiyo na nimekuwepo kwenye game, nimekuwa nikipambania muziki wangu. Nimekuwa nikihakikisha kwamba naendelea ku maintain ile status yangu, na namshukuru Mungu kwa sababu ya akili yangu na mawazo yangu ya kila siku kufanya muziki ambao utawafanya raia waendelee kunisikiliza kwa umakini zaidi. Unajua muziki pia unaenda na trend, lazima pia uamue kubadilika. Hata mimi wakati naanza tofauti na sasa hivi ambavyo nimekuja, yani kuna ma changes mengi sana ambayo nimeyafanya.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa rahisi
Kwenye kuanza naamini kuna ile target ambayo pengine natamani kufika sehemu fulani. Leo unasherehekea 13 kwenye muziki wako. Country umefikia pale ambapo pengine ulikuwa unatamani kufika au bado pengine safari ni ndefu?
bado sana, lakini nilikofika namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa 80%. Yani naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa huruka yangu, anasema sijui. Unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi I feel blessed sababu nilikotoka nilikuwa mtu ambaye hana lolote, lakini right now naweza nikaongea na mtu yeyote na akanielewa.
Okay.
Yeah, so ni successful kubwa sana.
Umefanya ngoma nyingi sana, ngoma yako na Lina, bonge moja la ngoma. Ngoma yako na FA Turn Up ni hit pia vile vile, ngoma yako na Khaligraph Jones ni hit vile vile. Kwenye ngoma zako nyingi ambazo pengine umeachia, ipo inaipa nafasi kubwa sana kwenye miaka hii 13 ambayo pengine hata ukiamsha usingizini unaipa nyota 5.
Turn up kwa sababu dunia wakati inaanza sasa, dunia ya kidigitali, watu wengi sana hawajui, lakini Turn Up ilivunja rekodi kubwa sana.
Halo. Kidimbwi vipi? Hamjambo kidimbwi? Haya, asanteni sana, nashukuru. Mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kama mwanangu hapa amefikisha miaka 13 ya muziki wake, na mimi niweza kumsupport akiwa mdogo sana. Na waomba wazazi wenzangu ambao wana watoto kama hawa wawasupport, wasiwaachie wakaona ni wahuni, hapana. Basi mimi nashukuru sana Mungu, namwombea mwanangu aendelee vizuri.
Kuwa mbali nawe, so siwezi kwenda far away, kuwa mbali nawe. One time, one time, hold up. Let's get.
Bwana, namna gani? Shout out kwako Country Boy, Country Wizzy, Shaba mdogo wangu. Kwanza nashangaa miaka 13 imefika mara hii kwamba safari unaanza naiona na nafurahia kuwa mmoja wa watu waliokusapoti na kuamini kwenye kipaji chako toka mwanzoni kabisa, siku za awali kabisa, kwa sababu na kwanza nimeamini kwenye kipaji chako, lakini pia nikaamini kwenye work ethic yako, jinsi unavyojituma, unavyofanya kazi.